Hatimaye basi sasa walikuja nyumbani kwake yule manzi wakiwa walevi mbaya mbovu.
మీకు నా
Baada ya kujisikia, manzi alimuita akamwambia, come on, I want you to come and kiss me.
నీ టైపే.
All I want is a kiss.
So
Sitaki kitu ingine, nataka tu kuja hapa basi unipe busu.
వద్దు కూడా.
Come and kiss me.
Oh,
Come on Varu,
I want to kiss you.
I wanna kiss. What?
I need a deep lip kiss.
Nahitaji hapa basi busu, busu la masaa mingi. Jamaa wetu akasema nilikuwa nadhani tu mimi ndiye nakuaga free man, kumbe kuna free women.
So
Mwah, napenda tu kiss. Manza akamwambia come on, sitaki kitu ingine, nataka tu ukuje unibusu, nataka tu unibusu, deep kiss, kiss me. Manze ni mrembo, Chatra ni mrembo kweli kweli. Lakini sasa hapa ndipo jamaa wetu alikuja kugundua kumbe ameshampenda manze. We, huwezi ni kiss akili zako zikuwa mbali, nataka akili zako zikuwe hapa. Unasikia? Nataka akili zako zikuwe hapa, nataka unikiss with your mind, with your emotions, with your mouth. Okay, sawa.
Chitra.
Unaona? Chatra, jina langu ni Chatra, unasikia? Sawa. Kumbe anaenda kumkiss, anakumbuka tu Hayati. Hapa ndipo akili na mafikira za jamaa wetu ziligundua kumbe amezoea hapa basi kukiss mamazi na kuwaacha, but this time round he is in love. Alishindwa kumkiss Chatra. Sasa Chatra akamuuliza ni nini mbaya. Jamaa akamwambia mimi naenda kukukiss, naona picha za demu mwingine. Hiyo tunaitaga nini? How can I? Nawezaje shindwa kukukiss nikienda kukukiss nafikiria mambo ya huyo demu? Chatra, what is that? Lakini Chatra ndiye alimchanura akamwambia, my friend,
friend
hiyo ndiyo inaitagwa love. Akadai hapana, mi siwezi, I cannot fall in love. Simpendi. All I wanted was a kiss. Nilikuwa tu nataka kiss. Lakini Chatra alimwambia kama rafiki, akamwambia sikiza Vavarai, that's what we call love. Hiyo ndio inaitagwa love. Na sasa kama hujui, ujue tayari you are in love with Hayati. Ujue kama hujui, ugundue na ujue sasa you are in love with Hayati. Mwanzo anaongea story kuhusu Hayati na venye waliwachana, anadodokwa na machozi. Cheki. Anaongea story kuhusu Hayati, anadodokwa na machozi. Cheki.
వస్తాను.
నువ్వేడుస్తున్నావని నీకు తెలుసా?
What?
నువ్వేడుస్తున్నావని నీకు తెలుసు.
Unajua unalia ukiongea? Oh, mimi siliagi. Na hiyo ni nini? Hiyo ni kamasi unatoa na macho. Akaambiwa hayo ni machozi. Kitu tuna jambo ambalo linaweza fanya ufanye mambo kama hayo ni mapenzi. You are in love and yet you don't know. Hapana, oh. Mimi ni muri wa huku mtaani, kupenda mtu sijai penda mtu, napatanaga na dem, tunakisiana, naenda na sitaitaka kumuona tena. So mimi huwezi niambia ati ni kumpenda. Lakini aliambiwa live and direct, you are in love. Tuchomoke ara zenye hizo tukuje kumpata yule mwanapolisi. Mtazamaji, kama unaweza kumbuka mwanapolisi mwenye aliweza kuvamiwa na akashambuliwa vibaya zaidi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Unaona yule mwanapolisi kwa jina la Divan, huyo mwanapolisi ako hapo upande wa India, zaidi sehemu ambayo inajulikana kama vile Gao, na ndiye babake Hayati, ndiye babake Hayati. Kumbe baada ya kuvamiwa na kushambuliwa vibaya zaidi, anahitaji kutibiwa, na kutibiwa pengine apelekwa abroad ama aitiwe madaktari kutoka abroad, na ambapo itagharimu zaidi ya milioni 5, pesa na ambazo bibi yake, yani mamake Hayati, hana zile chapaa.
Percent chance ఉన్న ట్రై చేద్దాం సార్. మళ్ళీ మా నాన్న మామూలుగా తిరిగితే చాలు.
Sasa aliuliza hapa upande wa Goa nani anaweza wapatia deni? Wakaleta kila kitu ambacho wako nacho, ma title deed, ma logbook, document zote.
K.